Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Hello, what's going on everybody? Hope uko poa sana. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Siri za Bongo. Leo hapa nimekusogezea makala kuhusiana na Malkia Cleopatra wa saba. Huyu alikuwa mtawala aliyekuwa mrembo zaidi enzi hizo kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kupitia hapa pia wanawake mnaweza kupata mafunzo mawili matatu mpaka matano ambayo mwanamke akiyafanya anaweza kutawala dunia. Yes. Cleopatra ni jina la Kigiriki ambalo maana yake ni utukufu wa baba. Cleopatra wa saba ni nani? Huyu ni mwanamke aliyekuwa malkia na kiongozi mkuu wa Misri zamani kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na pia ndio mwanamke pekee anayetajwa katika historia kuwa mwanamke aliyekuwa mzuri zaidi katika enzi hizo. Lakini pia unaambiwa huyu ndio mwanamke ambaye alikuwa na elimu kubwa na akiongea zaidi ya lugha saba. Alizaliwa mwaka 69 BC kutoka katika familia ya kifalme ya baba yake Farao Ptolemy wa 12. Historia pia inasema Cleopatra ndiyo mwanamke pekee ambaye alifanikiwa kutawala Misri kwa muda mrefu zaidi bila kupinduliwa, na hii ilitokana na kuwa na nguvu kubwa ya ushawishi aliyokuwa nayo pamoja na uongozi wake mzuri ambao uliweza kulinda uhuru wa nchi yake mpaka alipokufa mwaka 30 BC akiwa na umri wa miaka 39. Unajua kabla ya Kristo miaka ilikuwa ikirudi nyuma, hivyo unaweza kushangaa kazaliwa 69 BC lakini kafariki 30 BC. History has it kuwa kifo chake kilisababishwa na kung'atwa na nyoka mwenye sumu kali aina ya Egyptian Cobra. Ikisemekana kuwa aliamua kujiua mwenyewe kwa kumruhusu nyoka huyo kumng'ata. Unajua Cleopatra mwenyewe alikuwa amezoeleka kwa kupenda na kuwa karibu sana na nyoka. Hata wakati mwingine alikuwa anaamua kulala nao kabisa. Wakati dola ya Roman ikiwa imechukua utawala wa Wagiriki ambao ulikuwako Egypt, Cleopatra mwenyewe aliamua kujiua kuliko kusarenda kwa Roman Empire. Sasa ni nini siri ya mafanikio makubwa ya Cleopatra kama mwanamke hapa duniani? Na hapa ndipo kuna mambo matano ambayo mwanamke anatakiwa ajifunze kwa Cleopatra wa saba. Jambo la kwanza ni urembo ama uzuri. Cleopatra ni mwanamke aliyeupenda sana mwili wake kwa sababu alikuwa anatumia maziwa na asali kama maji wakati wa kuoga, lakini pia alikuwa anapenda kufanya massage ya mchanganyiko wa chumvi na mafuta maalum kwa ajili ya kuondoa cells za ngozi ambazo zimekufa mwilini. Alipenda pia kutumia mafuta ya mimea ya asili kama vile aloe vera na mingineyo kwa ajili ya kulainisha ngozi yake na kuifanya kuwa nyororo na yenye mvuto sana. Lakini pia alikuwa mtaalamu wa makeup ya macho ambayo unajua mambo ya kupaka paka wanja na kutinda nyusi ama kutengeneza nyusi. Unaambiwa pia alipenda kunywa kinywaji ambacho kilikuwa kinalegeza macho yake na kuyafanya kuwa na mvuto zaidi. Lakini pia alipenda kula vyakula ambavyo viliweza kulainisha koo lake na kulifanya kuwa na sauti nzuri. Wanawake mnatakiwa mjifunze hapa, urembo ama uzuri huongeza thamani yako. Mwanamke ni ua ambalo alipo ndani ya nyumba, na sifa ya kwanza ya mwanamke ni urembo. Mwanamke hutofautishwa na mwanaume kwa sababu ya urembo wake ama uzuri wake. Wanawake mnapaswa kutunza miili yenu kwa vitu vya asili ili muweze kuwa na mvuto, na msipende kujichubua na kuwa na ngozi za rangi mbili kama pundamilia, kwa sababu hali hiyo inapoteza mvuto wenu. Jambo la pili ni maarifa. Hili ni jambo la pili la kujifunza kutoka kwa mwanadada huyu Cleopatra. Kama unafikiri Cleopatra aliweza kuongoza Misri muda mrefu kwa sababu ya uzuri wake pekee, utakuwa unakosea sana, kwa sababu mwanamke hatoiongoza familia yake kwa uzuri wake, bali kwa maarifa yake. Cleopatra, kuachana na uzuri wake, alipenda pia kujifunza sana maarifa mbalimbali. Alijifunza lugha mbalimbali zikiwemo Kigiriki, Kiebrania, Kisiria, Kiethiopia, Kiarabu na kadhalika. Lugha hizo zote zilimsaidia Cleopatra kusoma vitabu vya lugha mbalimbali ili kuweza kujifunza mambo mengi. Pia alifanikiwa kuandika baadhi ya vitabu vinavyohusiana na mambo ya dawa pamoja na cosmetology, masuala ya urembo hayo. Lakini kwa bahati mbaya vitabu vyake vingi viliweza kuungua na moto katika maktaba ya Alexandria. Ni maarifa aliyokuwa nayo ndiyo yalimwezesha Cleopatra kutawala muda mrefu na kujenga mahusiano mazuri na mataifa mengine. Kusoma vitabu mbalimbali inaongeza uwezo wa kufikiri na kuchanganua mambo. Hata Biblia Inatuhamasisha kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Quran pia inasema soma. Elimu sio kwenda shule tu na kupewa vyeti, lakini elimu ni kujifunza kila siku kitu kipya ambacho kina manufaa katika maisha yako. Soma hata vitabu vya dini, utapata busara nyingi kuliko kubaki kujisifia uzuri tu wa mwili ambao una mwisho wake. Jambo jingine ni uchapakazi la kujifunza kutoka kwa mwanadada Cleopatra, kwa sababu alikuwa ni mchapakazi sana. Pamoja na kuwa Cleopatra alikuwa mzuri sana na alikuwa na elimu kubwa, hakuridhika, alifanya kazi kwa bidii kwa kuwa kiongozi. Ilibidi ahakikishe kwa wananchi wake wanaishi vizuri na himaya yake inakuwa imara. Kama angekuwa mzembe ama mvivu, angeshapinduliwa mapema tu. Kwa wewe mwanamke, una kila kitu cha kujifunza hapa, kwa sababu uzuri wako ama elimu yako pekee havitoshi kukufanya kuwa mwanamke bora duniani. Mwanamke chapa kazi ili uheshimike katika jamii. Urithi ni jambo jingine ambalo mwanamke unapaswa kulichukua kutoka kwa mrembo huyu Cleopatra wa saba, kwa sababu yeye ndiyo mwanamke ambaye aliacha urithi mkubwa au alama katika jamii yake au dunia nzima kwa ujumla. Ndio maana anajulikana duniani kote kama kiongozi wa kike aliyewahi kuwa na nguvu kubwa duniani. Aliacha urithi wa maarifa mbalimbali ambayo yanahusiana na uongozi, dawa pamoja na masuala ya urembo ambayo yanatumika mpaka leo. Mwanamke unatakiwa kuwa mrembo, kuwa na maarifa mengi, kufanya kazi kwa bidii na kusaidia jamii yako, ndipo nguvu yako itakapoonekana duniani. Lakini vipi kuhusu upande wa mapenzi wa Cleopatra? Cleopatra pia naye ni mwanamke kama wengine. Naye pia alikuwa na moyo wa kupenda. Historia inamtaja kama mwanamke ambaye ni lover of great men, yani mwanamke ambaye anapenda wanaume wenye nguvu na mashuhuri. Na hii ni kutokana na kuwa wanaume wote ambao alikuwa nao katika mahusiano duniani ni wanaume ambao walikuwa na majina makubwa ama mashuhuri ama ni viongozi wakubwa wa dola fulani. Mfano mzuri ni aliyekuwa jenerali wa dola ya Roman Julius Caesar maarufu kama Kaisari, ambaye alikuwa na nguvu na kuheshimika sana katika dola ya Roman, na hata baada ya kufa kwake dola ya Roman ikampa heshima kubwa kwa kuita mwezi wa saba jina lake, yani Julai, jina ambalo linatumika duniani kote mpaka leo. Je, ni kweli Cleopatra alipenda wanaume wenye nguvu tu? Huenda hii ikawa kweli au la, lakini ilitokea hivyo kwa sababu wanaume wengi walimuogopa kutokana na uzuri na akili zake. Mwanamke unatakiwa mjifunze kitu hapa. Cha kwanza ambacho wanaume wenye nguvu huvutiwa kwa wanawake ni akili na si uzuri. Julius Caesar hakuwa mjinga alipoacha wanawake wote Italy na kuja kumpenda mwanamke kutoka Misri, Cleopatra. Kuna usemi unasema act like a queen and a king will find you, au act like a bad bitch and a dog will bite you. Kadri mwanamke utakavyojiweka ndivyo utakavyochukuliwa. Ukijiweka kihuni watu watakuona muuni, na ukijiweka kiheshima basi ni wazi kuwa utaheshimika. Be a queen, marry a king, build an empire and conquer the world. Mwanamke ukijithamini utapata mwanaume wa thamani, naye ataongeza thamani yako. Mwanamke ukijithamini utapata mwanaume wa thamani, naye ataongeza thamani yako zaidi. Ukizingatia hayo mambo matano mwanamke akiyafanya, lazima atakuwa malkia wa nguvu na kuitawala dunia kama Cleopatra wa saba. Kuitawala dunia sio lazima kuwa na jeshi ama dola, bali ni kuwa na ushawishi mkubwa duniani. I hope mmeenjoy kutufuatilia. Asante pia kwa kutuchagua Siri za Bongo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa mambo mengi zaidi mazuri. Until next time people, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.